Nini maana ya katiba?
Pesile. Swali langu, mfano mwanafunzi akapata mimba na aliyempa mimba ni mwalimu. Mwalimu akamwambia usiseme kwamba mimba ni ya kwangu, sema mimba ya mwanafunzi fulani. Yule mwanafunzi akakamatwa, akapelekwa magereza, akafungwa. Kifungo chake kikaisha, ukweli ukaja kugundulika kwamba mimba ni ya mwalimu. Hapo inakuwaje?
Katiba ni nini? Hii ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama inavyofanyiwa marekebisho ya mara kwa mara. Sasa hizi ni sura namba 2, Cap 2, toka Cap 1 ambayo ni interpretation of the law. Kuna sheria inayozungumzia jinsi ya kutafsiri sheria inaitwa interpretation of the law. Kwa hiyo ukiacha hiyo, inayofuata ni katiba. Sasa katiba ni nini? Katiba ni mwongozo unaokuwa unajumuisha sheria mbalimbali zinazowezesha, kianza kwa ngazi ya dola, zinazowezesha dola kuweza kujiendesha. Kwa hiyo ni mwongozo unaokuwa unatoa mjumuiko wa mambo mbalimbali yanayoiwezesha dola kuweza kuendesha shughuli zake. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanatajwa kwenye katiba, lakini baadaye yanatungiwa sheria mahususi, na inatoa haki za asili, kwa sababu sheria zote tunatambua kwamba sheria zote zinatakiwa zisiwe na misimamo ambayo inakinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Wengi wanapendelea kusema kwamba sheria mama ni katiba. Kwa hiyo hizi sheria nyingine zote kama ikionekana inakinzana na katiba, basi wanasema hiyo sheria inayokinzana na katiba ndio inakuwa batili, inakuwa null and void, inakuwa null and void. Kwa hiyo katiba ni nini? Katiba ziko za aina mbalimbali. Iko katiba inayoongoza dola kama dola, dola ambayo inaundwa na vyombo vikuu vitatu: bunge, serikali yenyewe executive na mahakama. Sasa hizi kuna muhimili mwingine ambao bado haujahalalishwa rasmi, muhimili wa vyombo vya habari, lakini haujaingia rasmi kwenye dola. Sasa ni jinsi gani hivi vyombo vitaweza kufanya shughuli zake? Lazima viwe na mwongozo wa jumla jumla ambayo ni katiba. Kwenye katiba utakuta jinsi gani uchaguzi unatakiwa ufanyike, ni mambo mengi. Kwa hiyo katiba ni mkusanyiko wa mambo mengi yanayosaidia dola kuweza kufanya kazi zake. Lakini ziko katiba za vyama, TFS, TFF, Shirikisho la Mpira Tanzania, utakuta kuna katiba yake. Ziko katiba za vikundi mbalimbali na kadhalika. Edina, ni kweli mahakama ikiaminishwa kwamba aliyetenda ni fulani, kwa sababu kama mtangulizi wangu nadhani maneno aliyasema OCD kwamba mahakama inakuwa haiko kwenye eneo la tukio. Sasa kama hatuko eneo la tukio, sisi tunategemea kile unachotuambia na ndicho tunachokiamini. Kwa hiyo kama mwanafunzi wa kike unajua kabisa kwamba aliyekupa mimba ni mwalimu, lakini katika mazingira ya kumlindia ajira mwalimu unaambiwa kwamba umtaje mwanafunzi na unamtaja mwanafunzi, au pengine unamtaja mtu mwingine baki mtaani, yule uliyemtaja lazima ile conscience yako iwe na kuuma, ile dhamira ikuume kwamba lakini hii mimba nilionayo. Ni wachache sana ambao wanakuwa na ujauzito wasijue ni wanani, ni wachache wapo, lakini ni wachache. Wengi wanakuwa wanajua kabisa ujauzito ni wanani. Kwa hiyo dhamira yako ikuume kwamba huyu ninayemuingiza kwenye hizi hatia sio mwenyewe, hivyo umtaje yule anayehusika. Hakuna aliye juu ya sheria. Sheria zinatungwa na binadamu, lakini zikisha sainiwa na rais zinakuwa juu ya wote. Kwa hiyo hata kama ni mwalimu ndiye aliyekupa ujauzito, uisaidie mahakama. Kwa hiyo ukimtaja mtu ambaye si aliyekupa ujauzito, imani yako isipokugusa, ujue Mungu yupo nawe kosa lako linaandaliwa. Asante.
Mheshimiwa Hakimu, wananchi wote, mimi nimefurahishwa sana na mkutano wa leo wa siku hii ya sheria. Basi nikushukuru kwa yote na kwa kunialika kufika hapa kuzungumza haya pia na kupokea maswali mazuri yaliyoulizwa na wananchi wetu. Ila wananchi wetu mjenge tabia sasa Ya kuwa mnafika kwenye vikao au mikutano kama hii inaongozwa na viongozi mbalimbali wa kisheria wenye kushika dhamana za sheria na mambo mengine, ili mpate ufahamu mkubwa, mkaieleze vizuri serikali yenu na vyombo vyenu vinavyowahudumia katika kutoa huduma. Hakuna aliyeletwa hapa kutoa huduma, iwe mahakama iwe polisi, kuja tu kuwa na sera ya kukuonea. Hakuna mtu huyo. Nia njema ni kuongozana ili kufikishana pale ambapo tunataka tufike kwenye maendeleo ya kujenga nchi yetu ya Tanzania na kuijenga Ileje yetu. Ileje oye! Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa nasaha zako ambazo wakati tunaanza ulidai unaokoteza, kumbe ulikuwa umeziandaa kweli kweli, na tunakushukuru kwa vile umegusa kila eneo. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Mheshimiwa mgeni rasmi ametudokezea, na kimsingi ni kweli leo hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amezindua mahakama zinazotembea kwa maana ya mobile courts, magari maalum yenye kila kitu, yenye ofisi kila kitu mle kwa ajili ya kuwafikia wananchi mahala ambapo hapana mahakama. Lengo kuu likiwa ni kuharakisha utoaji haki kwa wakati. Makofi kwake Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ameendelea kudhihirisha kauli yake ya hapa kazi tu. Anahitaji waheshimiwa mahakimu wafanye kazi, wawafikie wananchi mahala ambapo hapafikiki kwa sababu ya changamoto za miundombinu.